Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? I hope uko vizuri, si ndio? So tumekutana tena ndani ya Gala Vibe tupige kidogo story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Fashion forward interview itahusika ndani. Tujue vitu tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya kiburudani. Gala Vibe ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata vibe la kitofauti, na mtu pekee ambaye anahakikisha unapata vibe hilo sio mwingine bali ni Jojo TZ. So nataka nikupe story ambazo zinaendelea. Tukianza kabisa na what hot now, kitu ambacho kina happen kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa kwamba Sajenti alikuwa yuko chini ya Wana Man Gang, si ndio? Hiyo ilitokana na baada ya ugomvi wake pamoja na Pateni na kundi lao kuvurugika, ikampelekea Chino kumchukua yule kijana na kuishi naye as mdogo wake na kumsupport kimuziki kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So juzi aliandika ujumbe kwamba yeye na Wana Man Gang tayari kimeumana ama tayari wameshachiana, kila mtu ameendelea kwenye sehemu zake na kila mtu atafanya mambo yake. Lakini baada ya hapo Chino akaja akaandika ujumbe ambao ulituhakikishia kabisa kwamba huenda watu hawa wawili wamegombana. Bali issue ni kwamba kumbe watu hawa wawili walikuwa wanatuchezea mchezo, especially sisi waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla na mashabiki wao kwa ujumla. Siku ya jana Pateni ameitisha, I mean Sajenti ameitisha press. After kuitisha press amezungumza kwamba yeye yuko tayari na amerudi tena Wana Man Gang na wanafanya kazi na Wana Man Gang, na kitu alichokisema ni kwamba waligombana tu kidogo, na yote waligombana kutokana na kutokupeana mikataba. So kwenye press hiyo pia Sajenti akatambulisha ngoma zake mbili. Sasa kitu ambacho kinanishangaza mimi ni kumuona Sajenti na Chino kutumia kiki ya namna ile, na hata haijakaa muda mrefu wanakuja kutuambia kwamba wako sawa. Na kama ni kiki, kama kweli ulikuwa ni ugomvi, basi pole yao na hongera yao kwa kuelewana. Lakini kama ilikuwa ni kiki, sidhani kwa level zao kama walikuwa wanatakiwa kutumia kiki. Nikiangalia level ya Chino sio level tena ya kutumia kiki za kitoto kama hizi. Yaani kuwaweka watu kwenye taharuki, mashabiki zake kwenye taharuki, which tunamfahamu Chino ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wanafuatiliwa kwa wingi sana kibongobongo. Na Sajenti pia ni msanii ambaye ameshavuka level za kutengeneza kiki. Ni mtu ambaye anatakiwa afanye muziki, watu wa consider kwenye muziki wake. I don't know why wanakuja kutumia kiki, na hiyo inatufanya ama inawafanya Watanzania waamini kwamba hawawezi kutoa kitu bila kufanya kitu. Bila kufanya kiki. Hii inakuja kuwapelekea Watanzania moja kwa moja kwamba Pateni the best. Naweza nikasema hivyo. Sio kwa ubaya, lakini unajua kuna mwanamuziki ambaye kazi zake ili afanye kazi na iende viral lazima afanye kiki, na kuna mwanamuziki ambaye hata asipofanya kiki nyimbo yake itaenda viral. Unahisi Watanzania wataconcentrate ama mashabiki wataconcentrate kwa nani zaidi? Lazima wataconcentrate kwa yule ambaye ana muziki wake unaongea na muziki wake unatembea bila kiki. Nature ya Tanzania ni kwamba ukitaka waishi na wewe kwa kiki, basi maisha yako yote yatakuja kuwa na kiki. Huo ni ushauri wangu tu, kama Pateni pamoja na Sajenti pamoja na Chino walifanya kiki ili kutuweka attention kwa sababu ya hizo release ambazo zimeachiliwa. Lakini kama kweli walikuwa wamegombana na wamepatana, basi ni vizuri. Tukiachana na hiyo what hot now, kuna vitu vingi ambavyo vimehappen kwa mitandao ya kijamii. Nikisema nianze kuviorodhesha hatutomaliza. Tumepiga story na Badiloso. Badiloso amemzungumzia kidogo Sajenti na kusema kwamba Sajenti ni mmoja kati ya vijana ambao wana nidhamu sana. Kwa hiyo alishangaa pia kuambiwa kwamba Sajenti pamoja na Chino wamegombana. Hayo ni maneno ambayo ni mlezi ambaye aliwahi kuwa mlezi wa Sajenti, namzungumzia manager Badiloso. Lakini kitu kingine ambacho tulipiga story na manager Badiloso ni kuhusiana na wasanii kutoa shit, kutoa maneno mabaya wanapokuwa wakitoka kwenye lebo ama kwenye management tofauti tofauti. Katolea mfano kwamba Ibra ni mmoja kati ya watu ambao sasa hivi anafanya interview nyingi, lakini katika interview zake lazima hamzungumzie bosi wake wa zamani Harmonize. So Ametoa maoni yake hapo, naomba tena tukatazame interview and then tuendelee.
Zetu tunawasikiliza wao wanachokipenda.
Kwa ujumla nidhamu yake labda unaionaje?
Mimi kwanza nimekaa naye mdogo Sergeant hajawahi kunionyesha nidhamu mbaya aina yoyote kiukweli, au sio? Hata nilipokuwa naye kwanza yeye alikuwa ni mtu wa cool, sio mtu wa kuongea ongea, yani ukimuona kapoa zake katulia kama form 7 unavyomwona anatulia zake. Muda mwingi ni labda kuimba kufanya nini hivyo, lakini kusema kuna nidhamu mbaya sasa kunionyesha kufanya nini, kwa muda huo mchache nilokaa naye hivyo vitu sijawahi kuviona. So far mimi siwezi kusema kwamba yule labda ana nidhamu nzuri 100% kwa sababu sijaishi naye, kukaa naye tulikuwa tunakutana tunaachana. Chino na Sergeant wameishi, sasa huwezi kujua vilivyopo ndani, siri ya mtungi haijuae kata. Tuwasikilizeni wenyewe. Yeah.
Labda unahisi inaweza ikawa ni kiki?
Da, inategemeana, lakini kama ikiwa ni kiki kwa mtazamo wangu sioni kama itakuwa ina consistency. Yeah, kwa sababu mimi naamini Chino ni mtu ambaye anaaminika, umeelewa, na ana dhamira kubwa kusaidia wenzake. Sergeant ni msanii mzuri tu, yani hata bila kiki mambo yake yanaweza akaenda. Yaani mimi sijaamini kwenye kiki na mimi siamini kwenye kiki.
Yes.
Kama watakuwa wamefanya kiki, kwa upande wangu mimi naona sidhani kama itakuwa ni nzuri.
Yes. Na unahisi kama ikiwa ni kiki itakuwa imemharibia kiupande gani Sergeant?
Yeah. So Sergeant kama ikiwa ni kiki naona itakuwa imeshusha sana, itakuwa imepoteza baadhi ya kitu kidogo kwa Chino, lakini sio kwenye watu, kwa mashabiki wao. Unajua mashabiki sometimes kuna namna wewe unavyojiweka ndo wao wanavyokuchukulia. Wao washamchukulia Chino ni mtu wa kazi, washamchukulia Sergeant ni mtu wa kazi. Wakijaliwa wakianza kuona drama ndio itakuja yale, bora mkalime, bora mkasage hata mahindi, uvivu wa kumwagilia hivi, utaziona hizo comment zote.
Yes. Kuna baadhi ya comments za mashabiki zinasema bora urudi kwa Badloso.
Yeah.
Vipi akirudi nyumbani utampokea?
Bwana, yani mimi hapa mimi ni music executive, mtendaji, nafanya kazi na mtu yote, makubaliano, sababu mimi sina ugomvi nao.
Kwa unamkaribisha nyumbani.
Mtu yoyote, sio Sergeant. Mtu yoyote akija tunatengeneza makubaliano yetu, tunafanya kazi. Hata mfano hata DJ Tanzanite leo akija akisema bwana ni DJ, lakini akisema bwana manager nataka nifanye upande wa pili pia niwe msanii, tunatengeneza mikataba yetu ya kisanii. Tunaweka makubaliano, tunafanya kazi. Sisi ni watu wa kazi.
Yes.
Lazima tufanye kazi.
Ehe.
Hatuna kazi tuache kazi.
Yes. Kwa hiyo unahisi labda Wana Man Gang watakuwa wamemvuruga kinamna fulani Sergeant kutokana na ulivyotuambia kwamba yeye ana heshima. Yeah. Na kama kuna ugomvi ambao umetokea hapo ina maana kina Chino ndo wamemvuruga Sergeant.
Siwezi kusema hivyo kama mmemvuruga kwa sababu hatujui what happened to them. Inawezekana pia ukasema Chino ndo kamvuruga Sergeant, akashangaa kumbe Sergeant ndo kamvuruga Chino. Nikakupa tu mfano mdogo labda. Unaweza kuta labda ilikuwa shida ya msanii kwenda kwa Chino, afu nyewe huku mshashipalia kwamba Chino ndo miayusha, au shida ya Chino kwenda kwa msanii. Kwa hiyo mimi nadhani hapo usuluhisho wa hicho kitu chote wao wenyewe ndo wapo, yani tunawasubiri.
Okay. Badloso wewe ni mlezi, ni msimamizi, manager in general. Nataka nikuunganishie interview za wasanii wawili. Nilisikia interview ya Ibra zaidi ya mara moja, lakini alikuwa akimzungumzia kwa ubaya Harmonize.
Yeah.
Sijaona interview ambayo amemzungumzia kwa uzuri sana Harmonize. Yes. Nikafanya interview na Ucho Man. Yes, Ucho Gang.
Shogan.
Ucho Gang ni moja kati, yes, ni moja kati ya watu wako wa karibu sana, ni kijana ambaye unamsupport.
Shogan. Yeah. Yeah.
Ucho akasema unajua Jojo, kuna manager anaweza akakumanage lakini behind wakakufanyia vitu vibaya. Akanitolea mfano mimi, kuna mtu alikuwa ananisupport lakini ananipa mpaka nguo zake za kufua, nguo za ndani zile nifue. So nataka kujua ni kweli nyie wa hata kama sio wewe, kuna baadhi labda ya mameneja wanakuwa wanawafanyia ubaya wasanii, that's why wasanii wakitoka wanakuwa wanafanya is like si ulinifanyia hivi basi ngoja nitakukomesha. So nataka ulizungumzie hili.
Da, kiukweli mimi kwa upande wangu, yani ninavyoishi, wanaoishi na mimi watakuwa mashahidi, wasanii nilionao mpaka waliotoka. Mimi ni mtu ambaye niko peace sana, yani sana, alafu na upendo na kingine na huruma, umenelewa, naishi vizuri. Mimi siwezi kumpa msanii nguo yangu anifulie. Nguo ya ndani nimpe.
Tuachane na nguo sasa, vitu labda ulikuwa na mieyusho mingi.
Hakuna cha mimi miaisho yote. Kwanza mimi ni mtu ambaye niko smart kwenye hela. Unajua ogopa. Hela ndo zinatofautisha watu wengi. Lakini mimi ndo mtu ambaye niko smart. Yaani mmoja ya manager ambao kama wapo wengine siwajui, lakini mmoja ya manager ambao wako smart kwenye hela, mmoja wapo ni mimi. Yaani mimi naweza nikapata hela ya msanii hata milioni 70, milioni 30, Umeona, milioni 10, katika milioni 10 mimi naweza nikachukua 500,000, umeona, au nikachukua hata 600,000, 700,000, unanielewa? Nyingine wote nikamwacha msanii kwa sababu nina vitu vyangu vingine ambavyo vinaingiza hela. Ambao hiyo sio naongea kwenye sijawahi kufanya nini, yani naongea kwamba sijawahi kufanya show za hela hiyo. Wa moto anaenda nje, jua anarudi sometime milioni 15, milioni 20. Unanielewa? Milioni 30. Nimetolea mfano. Kwenye milioni 30 naweza nikachukua 500,000, 600,000, 700,000. Umeelewa? Afu watu wakaacha wafanye maisha yao mengine anaendelea. Ambao kwa mameneja wengine kidogo inakuwa different. Lakini pia umeongelea kwenye swala la kunyanyasa, hizo ni tabia za mtu. Mtu akishakuwa na roho mbaya, hata asipokuwa meneja, hata awe muuza baa, hata awe anachoma chips, wewe kama una roho mbaya, una roho mbaya tu. Yeah, hivyo.
Yes, unazungumziaje kauli za Ibra baada ya kutoka kwa Harmonize? Amekuwa ni mtu ambaye anamzungumzia sana Harmonize kwenye interview zake na sio kwa uzuri sana, ni maneno fulani ambayo na kwa mieyusho. Labda wewe unamzungumziaje? Yuko sahihi kuzungumza vile? Huenda Harmonize alimfanyia ubaya ama ni vipi?
Kuna baadhi ya vitu unapoishi na watu, kuna baadhi ya vitu unaweza ukavipeleka public, kuna baadhi ya vitu havitaki kwenda public. Mfano mimi naweza nikagomba, naona ninavyoishi na msanii labda form 7. Tunaishi maisha ya biashara, afu kuna maisha personal. Kuna kuwa na siri labda za familia na nini. Ndio maana hata kwenye mikataba yetu inasema kwamba hata tukitoka utakiwi huyu hataki kutoa siri zangu meneja, wala mimi sitaki kutoa siri zake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinastahili kwenda public, lakini kuna baadhi ya vitu havitaki kwenda. Kwa hiyo mimi hata nikigombana na msanii, let's say kama kuna vitu tutaongea kwenye matatizo yetu, ila kuna vitu never siwezi kuvizungumza.
Unamzungumziaje Ibra? Ushauri kwa Ibra.
Sijajua kwa upande wao, lakini mimi nasema tunabidi tujifunze kuwa na mipaka ya kuzungumza. Kuzungumza ni kubaya sana. Tuachieni sisi hapo, ujue malopolopo, sio ujue, unajua wa malalamiko. Tuachieni sisi kuzungumza kubaya. Kuna option hizi mbili. Unaweza ukakosea au ukapatia.
Okay, tukiachana na hiyo interview kipenzi, leo nimekuja na Fashion Forward. Fashion Forward leo sitoelezea vazi lolote, lakini kitu ambacho nataka unidondoshie comment kuhusiana na Beatrice hapo chini. Beatrice huyu ni Miss Grand ambaye sasa hivi anaiwakilisha Tanzania huko duniani kwenye performance ya Miss Grand. Beatrice amekuwa ni mwanadada ambaye ni top 3 ya wale wanadada ambao wanaongoza katika kura za Miss Grand. Hii ni kutokana na muonekano wake, kutokana na mavazi yake. Kila nguo imekuwa ikimpendeza, nguo ya kila design, au amevaa official, amevaa nguo za mazoezi, nguo za michezo, swimming costume, basi atapendeza, na ni kutokana na performance yake. Good things ni kwamba katika wiki hii mwanzoni, ama naweza nikasema kwenye performance ya kuperform tradition songs, kucheza jinsi tradition zenu zinafanya kwenye nchi zenu, aliperform ngoma ya Kihaya na ni moja kati ya kitu ambacho kilienda viral na kuwashangaza magharibi. Hii inatuonyesha kwamba sisi mitindo wa Tanzania katika upande wa mitindo tayari tumefika mahala fulani, lakini pia sasa hivi tunafanya vizuri katika mitindo. Miss wetu kuongoza kwenye top 3 ya wale misses ama kwenye kula ni kitu kizuri sana. So mimi nataka udondoshe comments, performance gani ya Beatrice ambayo ilikukosha? Naona hisi ni kitu gani ambacho kinamfanya Beatrice awe the top? Mimi pana Jojo TZ na hii ni Galaxi Media. So make sure una subscribe, una share, una like, una tufollow ili upate taarifa zaidi za kiburudani. Tukutane baadaye.